Good morning, my besties. Welcome back again to this channel. If it's your first time here, make sure you like this video, subscribe, turn on the notification bell so that anytime nikipost a video, YouTube will notify you. If you're a returning subscriber, thank you so much for the support. And if you're a new subscriber here, welcome and feel at home. This is a home of positivity and good vibes. Hutawahi choka, hutawahi ukiwa hapa. So turn on the notification bell ndio nikipost a video YouTube na kunotify, una get to watch. Usikae kama umeboeka ama niaje. In case ni asubuhi, sauti bado kuna venye, but najua mnanielewa. So wacha tuingie kwa video ya leo. Ladies, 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 how many times will I call you? Ni ladies ama ni women ama ni girls? Wacha tutumie tu ladies in general. Yani this lady by the name Liz, ex-girlfriend wa Obinna, kumbe yeye tu kutoka juu hadi chini ni red flag tupu tu. Umesikia vile Obinna ako disappointed. Obinna ameshtuka. Imagine kama huyu ni yule mwanamke mwenye alikuwa anajifanya innocent, ajui anything, mastingo no, mastingo zero. Right now Obinna alikuwa anasema that Omosh ndo alimtumia hizo videos. I hope mnaelewa ni videos gani. Nyudi nyudi. Videos za nyudi nyudi zimejaa Telegram, huko ndo kunawekangwa hizo videos. Sasa Omosh ndo alimtumia, so Obinna ana feel uncomfortable cause this is Omosh, ni pia wake. Vitu zingine hafai kuona, vitu zingine hafai kupatana nazo. Imagine ni the same case na ukuwe na beshte and then kitu kama hii happen and then apatane na ile video, pia utafeel no, ni kama ameona uchi wako. Jamani, Obinna ako shocked, ako disappointed, ajui hata afanye nini, ajui aseme nini. Because anasema this lady was acting innocent, she didn't knew anything. Ni alikuwa anamwambia, anampeleka na mtaratara, kumbe yeye zenye anajua huyu ajui, anamuonyesha zenye anafeel haziko kwake, haziko sawa, but ako tu pale. Sasa tukisema this lady was there on a mission, tutakuwa tumekosea kweli? No. This lady, she's a gold digger. Alikuwa tu pale kudig pesa tu, kuna kitu ingine. Because kwa hiyo story ya Obinna mlisikia the first day alimeet na this lady, it was all about business. But alishtuka vile alipata, yani wako so close, like ni watu wamejuana kitambo. Yani hiyo urafiki yao iligrow fast, vitu zingine zikahappen haraka, akashindwa, ai, what's up? Unajua mtu ako on a mission, yeye apunguzangi speed, anakujanga pale akijua chenye kimemleta. So huyu hakuwa anakuja pale juu ya relationship, alikuwa anakuja pale cause ya pesa. Anajua that Obinna yo ako na pesa, ni celeb, nini nini nini. You guys, mlikuwa mnajua hizi mambo zote na mngechanua mtu wetu kitambo, mngemtumia kitambo ajiondoe. Mmengoja hiyo mikakati yote, amekapitia amekapitia, sasa ndio mnatoa na evidence. Yo, Peter Kioi wa DCI. The good thing I love about Kioi, ye huletanga vitu na evidence. Hawezi kuja pale kuongea na kuna evidence, because anajua obvious watu wataitisha evidence. Obinna amejionea mengi. Yo. Imagine this lady ni mama ya mtu. Huyo mtoto ile siku atakuja apatane na zile videos, atamchukulia aje? Ai. We. We, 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 we. Obinna.
Amekapitia yake. Yo, yo, yo. Guys, tell me what you think down there in the comment section. Tell me what you think about this story. 'Cause yo, why? We. We. Kweli mwenye alisema kuna watu si wa kuolewa kukosea. Kuna watu tu hawezi kaa kwa ndoa. Kwa zile ndo wanaingia, kuna kile kitu wanataka kutoka pale, after wamepata, they are gone. Hii ni maajabu jamani. Mimi sija watch the video 'cause sitaki tu kuwatch. Nasikia this lady amenifika hapa. Alikuwa ametuonyesha vile Obinna ni mbaya. Alikuwa asha paint Obinna picha ingine tu mbaya. Vile ni mbaya, mwizi, sijui nini. But right now the truth is out here. Tunajua the lady ndio mbaya and all that. So guys, that is it for this video. Make sure subscribe, like, comment and also share. Hapo kwa comment section, make sure umeacha comment and turn on the notification bell for more videos. Let's meet on our next video. Bye.